Three.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu tena Muhammad, leo inshallah biidhnillah tutaendelea na somo letu la tajwidi, na mara mwisho tumefikia katika sehemu ya mada na tukatoa mifano kwa wingi. Leo tunaendelea tena katika sehemu ya mada, ambayo mada hii tumesema mada far'i, ni mada secondary mada, mada ya pili, mada ambayo inasababishwa na hamza na sukuni. Na mwanzo tumeshatangulia kwa kuanzia na mada inayosababishwa na sukuni, na tumeshatoa mifano yake, tukasema kwamba kuna mada sila kubra, tukasema kuna mada muttasil wajib, kuna vile vile tukasema kuna mada jaiz munfasil. Leo tutaendelea na sehemu nyingine ya mada ya inayosababishwa na sukuni ambayo ni madda al-ardhi lisukuni. Madda al-ardhi lisukuni. Mada hii inasababishwa na sukuni, lakini la ardhi ni conditional, iko haiko permanent, iko temporary, iko kwa muda mchache tu, haijaiko kwamba ni asilia. Ni sehemu tu katika usomaji wa Qur'ani, popote pale katika unaposoma iko katikati panaporuhusika kusimama au mwishoni, basi unatakiwa usimame, au ukiwa umeamua kusimama, basi hiyo inakuwa ni temporary sukuni. Yati an yati baada harufi almadda, inatokezea baada ya harufi ya mada, alafu ni sukuni aridhi, ni conditional sukuni, sio ya kawaida, sio ile ambayo ni permanent. Vipi inakuwa? Bisababi alwaqfi, pale inapokuwa wewe umesimama temporary au unaposimama mwishoni mwa aya. Tunajua kwamba kuna unapofikia mwishoni mwa aya unaposoma huwezi kusoma alhamdulillahi rabbil alamin, usome hivyo kwa sababu kule ni mwisho na unafikia mwishoni unasema rabbil alamin. Kwa hiyo alamin ndio ni madda al-ardh sukun. Arrahmanir rahim, huwezi kusema arrahmanir rahim kwa sababu wewe unasimama. La, ikiwa unaamua kuendelea aya pili yake kuunganisha, then unaweza kufaa kusema vile rabbil alamin arrahmanir rahim maliki. Lakini ikiwa unasimama, basi hiyo ndio inayoitwa madda al-ardhi lisukuni. Kwa sababu yake ni nini? Ni kusimama, alwaqfu. Na vile vile kuna jambo nyingine ambalo sijalisomesha tokea niseme nisomeshe mada, nimeona kwamba hii ni sehemu ya inahusiana na Kiarabu ukaona, lakini ni muhimu kuelezea leo ili kila mmoja ajue, atakapokuja amekuwa amesikia pengine kwa mtu au ambaye amesoma zaidi akaja akasikia maneno hili akawa hajui maana yake. Kwa hiyo tumeweza kusoma kwamba mada ina ziko za haraka mbili, mada tabia. Tumesoma mada wajibu muttasil na haraka 4 na haraka 5. Tumesoma vile vile mada lazima ambayo inatakiwa iwe haraka 6. Kwa hiyo ile ugawaji wake haraka 2 na haraka 4 na 5 na haraka 6 umewekwa katika level hii. Qasr, hii ni shoti, ni kifupi au fupi, mada fupi, kwa maana imo katika sehemu ya mada tabii, wote tunavuta haraka mbili, au vile vile ambayo ni mada fari ile tuliosoma juzi, mada albadal. Mada albadali inakuwa ina haraka mbili na imewekwa kule kwa sababu gani? Mada fari kwa sababu inaanzia na hamza, ile ni sababu ya hamza. Tawassutu iko kati na kati. Hii ni ile ambayo mada wajibu muttasil au mada jaiz munfasil ambao unavuta haraka 4 haraka 5. Al-ishba' ni hii mada lazim kwamba unavuta haraka 6. Kwa hiyo mtu akija kuambia toa mifano ya mada al-qasr, yani maana yake kwamba utoe mada yoyote ambayo inavuta ina haraka mbili. Tawassutu maana yake kwamba ni yoyote ile inaanzia haraka 4 na 5. Ishba' ni mada lazim. Hukmuhu jawazu, hukumu yake iko vipi? Jawazu inafaa, ni option yako, chaguo lako kwamba unaweza kuvuta kwa haraka 4 5. Yamudu bimiqdaruhu hiya hukmuhu aljawazu ni option ambao unaweza kuvuta haraka mbili, nne au sita katika hii mada al-ardh al-sukuni. 4 5 ni mada wajibu muntasil au mada jaiz munfasil. Hii ni mada al-ardh al-sukuni. Kwa hiyo hapo unavuta hukmuhu aljawazu ni option yako, ni chaguo lako. Yamudu miqdaruhu, unavuta au inafaa kuvuta haraka mbili, haraka nne au haraka sita. Lakini kama ulivyosema, siku zote ukiwa umeamua haraka mbili mwanzoni, unaanzia mwanzoni mpaka mwishoni haraka mbili. Ukiamua kwa haraka nne, unaanza mwanzoni mpaka mwisho. Ukiamua sita, unaanza mwanzoni mpaka mwisho. Na hii ni mifano yake, mthaluhu Ar-Rahman. Kwa hiyo hapo ulikuwa unataka kusema Ar-Rahmanu, lakini vipi kwamba ni harufi hii nuni ni ya mwisho katika aya, huwezi kusema Ar-Rahmanu, Unasema Arrahman. Kwa hiyo hapa mim ina alif, Arrahman ni moja miongoni mwa harufu za madda, alif waw ya. Kwa hiyo Arrahman unavuta haraka mbili, Arrahman unavuta haraka mbili au nne, Arrahman au unavuta haraka sita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unaweza kuvuta haraka sita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, unaweza kuvuta haraka nne au mbili. Ni vipi? Harufu ya mwisho ina kasra ya ni harufi miongoni mwa harufu za mada, nuni ni ya mwisho. Kwa hiyo useme nasta'inu, unasema nasta'in. Fa kaifa kana nakir, nakir, yani harufi moja kabla ya mwisho, unavuta haraka mbili. Allama alghuyub, unavuta haraka mbili, nne au sita. Wala'allakum tashkurun, ta'malun, nasta'in, arrahman. Baadhi ya wakati katika swala hili, jambo ambalo nilikuwa silijui na kabla kujifunza tajwidi, nilikuwa nasikia baadhi ya misikiti mtu imam anasema Allahu Akbar, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema kwa nini anavuta urefu kama hivi? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kwa hiyo ukiwa unamsikia mtu anasema hivi, hii yote ni sawa. Kwa sababu nini? Tumeamua ni jawaz, hukmuhu jawaz bimiqdaru thnain au ruba au sita, haraka mbili, haraka nne, haraka sita. Kwa hiyo yote inafaa. Kwa hiyo hapa tumekava leo madda al-ardhi lisukuni. Kwa hiyo tutakuja kuendelea kusoma madda lazim na madda lini ambazo zimebakia katika sehemu inayosababishwa na mada ya fara. Inshallah tukutane tena Muhammad mpaka mara nyingine tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.